Kubaki peke yangu minahisi ninaigiza, kubaki peke yangu mi ni donda kalilina, nasema bongo movie, bongo movie kama zile zile za Reina Kanumba mama. Tangu niondoke nyumbani huku maisha ni tafrani, kiukweli hali ni mbaya, sijapata pesa, mchana jua linanichoma, usiku minalala na njaa.
Abu huwa anakaa kimya ili mradi nikitengeneza kitu, nikiachia kitu kiwe kitu bora, sio bora kitu.
Mm. Mm. Hivi kuna stories ziko nyingi sana mtaani, watu wengi ambao mlifanya kazi na Loli huenda labda aliondoka na zile nyota zenu kwamba yeye akaishia hapo. We katika hilo unalizungumza vipi brother?
Ah, sio kweli.
Mm.
Mi Lollipop mwanangu sana. Watu wengi wamemzoea sasa hivi kwa Good Luck Goes By.
Mm.
Mwanangu sana, na tunapiga story nyingi, tunashare vitu vingi. Anaheshimu sana uwepo wangu, pia anaheshimu uwepo wake.
Mm.
Lol ni mtu ambaye anajielewa sana na ni mtu ambaye ukitaka kufanya naye kazi nzuri na wewe pia inabidi uwe muelewa katika kazi.
Mm. Mm.
Mimi nampenda sana kwa sababu anazingatia misingi, sawa, na miongozo katika kazi.
Kabisa. Mm.
Unajua kuna ma producer wengi waandaaji wa music Mwanza, mimi napenda kusema hiyo, huwa siogopi kusema, wanafail kwa sababu wanakubali kufanya kazi mbovu.
Mm. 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 Yeah, man. Mm. Sasa hapo ndo naanza kuelewa nini maana ya kuwepo na mhenga kwenye game.
Sawa.
Yeah, man.
Unaona, wanakubali kufanya kazi mbovu.
Mm. Boom.
Unajua leo, sawa, kuna watu mashabiki wanapenda sana kusikiza jam session, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Wanasikiza Metro, au sio? Wanapenda kumsikiza DJ anafanya nini, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kila siku kama unapiga mandazi ya ndugu yangu, ukishafika kuna unaangua, DJ kwa nini shabiki asiamie sehemu nyingine?
Mm. Maembe bro. Eh.
Lakini kama kila siku unapiga ngoma kali, una kipindi chako ni unakiboresha, unajua lazima mtu apende, au sio?
Mm. Mm.
Lakini watu kabisa anathamini kwamba leo msanii katoka sijui wapi huko kijiji cha mbali, amekuja na 30,000 20, anamlipulia kazi kwa kuamini kwamba ile amemkomoa msanii.
Kabisa kabisa. Mm. Mm.
Kumbe umejikomoa wewe, kwa sababu yule ile kazi inaenda mtaani, aende kusikiliza ghetto, kazi inaenda mtaani.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mtu akisikiza hii kazi imetoka kwa nani? Ah, kuna mwandaji wa music fulani, studio fulani, anaona kumbe nikienda pale atakuwa ni haya haya. Kumbe huwezi kujua kwamba wewe umeamua kumfanya kwamba ngoja nichukue hii 50,000 nifanye kazi mbovu.
Mm.
Kumbe ungekaa ukafanya kitu kizuri, by the way ungekuwa ni mtu mzuri pia, watu wakakuamini.
Mm.
Kwa hiyo Loli amejitengenezea mazingira ya kuwa yeye, ndio maana mpaka leo unamuona ni yeye.
Mm. Yeah, man.
Ukitamani kufanya naye kazi atakwambia mwanangu Abu, hii kazi mbovu, au kama huwezi kufanya kitu kizuri bora tukae chini tuandae.
Mm.
Na siku zote ukiwa msanii mzuri na unakubalika katika jamii, kukubali kukosolewa.
Tuandae, yeah, man. Mm.
Siku zote huwezi kuwa wewe. Mimi nilijifunza kitu kikubwa sana kupitia kwa msanii mkubwa duniani R.
Kabisa kabisa.
Kelly.
Mm.
Japokuwa unamuona anavyoimba vile, lakini kuna watu wanampiga backup.
Mm.
Sasa jiulize, wale wanaompiga backup wanaimbaje?
Wanaimbaje, yeah, man?
Eh?
Tura tura, naelewa.
Lakini mtu anakubali kujishusha kwamba hii sauti siwezi, fulani njoo upige hapa.
Mm. Mm.
Ah, hii verse ya pili mwanangu imepoa. Hivi unaweza ukanifanyia kitu kizuri tukafanyia kitu kikawa poa?
Mm.
Lazima mziki uwe mzuri.
Ya kabisa kabisa. So producers ambao wapo sasa hivi mjini hapa Rax, ili sehemu yetu hii home, si ma producer bora kama ambavyo alikuwa Loli way back.
Ah, wote wako vizuri.
Mm.
Ila mimi ninachozungumza, yani wajibidiishe kufanya kazi zilizo bora, sio bora kazi.
Mm. Na wapunguze tamaa.
Yani unajua ukikubali kufanya kazi ya laki, fanya kwa moyo kwa sababu umekubali kufanya kazi ya laki.
Mm. Mm. So, yeah, man.
Ukikubali kufanya kazi bure, kubali kufanya kazi ya bure kwa moyo kwa sababu umekubali kufanya bure.
Mm. Kwa bure.
Kwa sababu ili wewe jibrand kazi yako, sio tu kwa sababu eti leo nimekuja Abuu Mkali Studio ndio unitengenezee kazi nzuri.
Mm.
Akija labda mshikaji mwingine kwa sababu hana jina hajulikani, unaamua kulipua kazi.
Mm.
Unajaribia wewe, umwharibii yule, kwa sababu wewe unatakiwa ujitengenezee mazingira.
Mm, naelewa mzee. Ah, basi Abuu Mkali ipo in the building saa hii ni kesi kama una join na sisi na hii ni jam session. Abu, umepiga shows nyingi ama umepiga ziara nyingi sana.
Yep.
Hizi ziara mzee zinakuja kama deals ama unaziandaa mwenyewe?
Ya nyingi zinakuja kama deal.
Mm.
Unajua, afu kuna show zingine inabidi tu uandae kwa sababu mtu anaweza akakupa show mbili tatu, sawa?
Mm.
Kuona kwamba da nimefika sehemu fulani, tumevuka sehemu fulani, labda naelekea zangu labda Singida, tumepita hapo Igunga wapi sijui Nzega, na kuona da kwa nini kipindi natoka huku kama pale na mwanangu nika connect na wewe mwanangu niko Singida, tunafanyaje hapo?
Mm. Mm.
Ah, mwanangu Jumapili au Jumamosi itakuwa mzuka mwanangu, mdondoka pata happen kinoma, au sio?
Mm. Mm.
Mnaandaa kitu, mnafika, mnabutua mchongo, mane mfukoni, kitu kinaeleweka, maisha yanaendelea.
Mm. Ushirikiano wenu nyie wasanii ambao kwenye game kidogo mmefanya yenu, of course sio kikubwa kiasi hicho, lakini hata hicho kidogo ambacho kinaonekana tunakiheshimu, tunakithamini.
Mnawasaidiaje ambao wanakuja wapya kwenye game kwa sasa, hasa katika game letu hili la Mwanza? Kwa sababu kwa mfano mdogo, wewe ni mmoja wa watu ambao wametengeneza hit kutoka Mwanza.
Sawa sawa.
Sajina ni mtu ambaye ametengeneza hit.
Sawa.
Mtu kama sijui nani, sijui Sisa Madini na wengine wote akina H Baba wametengeneza hit mtaani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mnajua njia nyingi zaidi za kutengeneza hit. Mnawasaidiaje hao ambao wanakuja, ambao sasa hivi wanavuruga game na kuonekana kama Mwanza tuna wasanii wawili watatu ambao wanafanya kazi fresh saa hii?
Yeah, siku zote iko hivi, ndio maana yani unanirudisha mwanzo niliposema. Unajua siku zote ukijielewa na ukajua unafanya nini, sawa, utaendelea kufanya kazi nzuri na utaendelea kushare mawazo na watu ambao wanajielewa pia. Sawa. Ndio maana mimi kitu ambacho huwa nakililia sana, sawa, yani wasanii wawe waelewa, wasifanye kwa sababu tu wanaongozwa na mawazo ya kwao peke yao. Siku zote mawazo yako hayawezi kukufanya wewe ukawa bora. Sawa, ndio maana hata rais, sawa, ana jopo nyuma ambalo linamshauri kwamba sasa hapa mheshimiwa unaenda kombo, si ndio? Kwa hiyo sasa ili uwe msanii bora na uwaongoze wengine pia. Je, wale unaotaka kuongoza wanakubali kushauriwa? Sawa, tatizo ni moja ambalo linatufilisha sana wasanii wa Mwanza. Kuvimba yani. Mtu akishaenda studio akatoa track moja anaona ni hapa nimebutua nimeweza.
Kamaliza maisha mzee.
Yani hapo mwanangu ukikutana naye kala modo kashusha paka chini kiatu kikubwa, umwambii kitu yani. Hapo ndio inapokuja kuwa kazi.
Kweli.
Hapo ndio inakuja kuwa mtafutano. Kwa hiyo mimi cha msingi kama unanisikia saa hii, yani kitu kizuri, yani ifikie hatua kwamba tuheshimu kazi. Ukishaona kwamba fulani kanitangulia, mtu ambaye amekutangulia, hata kama una uwezo unamzidi chochote kwenye muziki, lakini ana uwezo wa kukufanya ukasogea sehemu kwa sababu tayari ameshakutana na changamoto kubwa kuliko wewe unayeanza.
Yeah man, sounds good son.
Sawa, yani muziki sio tu kuimba ukawekewa biti ukaimba vizuri. Muziki hauko hivyo mzee. Kuna watu hawajui kuimba, nikikutajia majina Bongo hii na ni mastaa, tutatafutana, au sio?
Wengi. Wengi mno.
Lakini wengi mno yani, kwa hiyo lakini mwisho wa siku unamfuata tu yule kwa sababu kakutangulia, kuna ka connect anakajua kajua pale mwanangu wewe.
Yeah man. Mimi nahitaji kufahamu list ya wasanii wako watano wakali sasa hizi kutoka Mwanza ambao unahisi hawa ni wa deadly mzee, hawa wanapeperusha bendera fresh. Watano kutoka kwako brother.
Utata huo utata kwa sababu gani?
Sio utata, yani watano tu, yani ni listi kubwa sana hiyo.
Nzuri ambazo zinaenda na wanajibidisha kufanya kazi nzuri. Wasanii Mwanza wengi wanafanya kazi nzuri. Lakini mimi chaguo langu kubwa la pekee labda niwataje hawa hapa wafuatao.
Watano.
Nampenda sana Sadima.
Sadima Voice, eh?
Anajua kuimba. Ni mdogo wangu ambaye ana respect na kila mtu. Kuna mwanangu anaitwa Alexina. Sawa, pia bado hajasikika, lakini ana changamoto. Anapokuwa amekwama sehemu anakufuata. Bwana Abu, tufanye hivi, au kama wewe huwezi, kwa nini tusimtafute mtu fulani, unaweza kuwa una connect naye tukafanya kitu. Yuko vizuri. Kuna Dogo D, mdogo wangu, japo kuna vitu fulani tu huwa vinamsumbua. Sio yeye, ni watu ambao wanampeleka ndivyo sivyo, lakini ni dogo ambaye akishikiliwa vizuri atafanya kazi nzuri. Watatu hao wamefika.
Na watatu bado wawili.
Kuna Gifti na kuna mdogo wangu anaitwa Kisu Kikali. Naomba tu nipe na nafasi ya mwisho, kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Shebo.
Shebo watu sita. Kwa hiyo hao wengine hao akina Mo, akina Baraka kwako kawaida basi barida.
Wanajua kwa sababu unajua sipendi kuwazungumzia kwa sababu tayari wameshajielewa na wana nafasi zao.
Wana nafasi zao, okay.
Mimi nimependa kuwataja watu ambao tayari wanataka kuamka kufanya mziki Mwanza uonekane mziki mzuri pia.
Ambao wanakuja. Umemtaja Dogo D. Kuna ngoma moja Dogo D inakuzungumzia wewe. Sikumbuki mstari umekaaje, lakini ulikuwa unazungumzia kuhusiana na muonekano wako wewe, au vipi?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza baada ya kuisikiliza ile ngoma, how do you feel mzee? Ulijisikiaje kwamba mdogo wako anakuchana leo?
Kwanza cha kwanza ni ngoma ambayo nilisikiza ikiwa studio.
Da, hivyo yani.
Sawa. Yaani mimi naisikiza kwa J Monster, naisikiliza. Habu vipi? Nikamwambia poa, iachiwe kwa sababu yule ni mdogo wangu. Alafu yani ukija kufuatilia background ya Dogo D utagundua vingi kuhusiana na ABUU Mkali. Kwa hiyo ndio maana huwa sipendi kumzungumzia sana. Na ndio maana kile interview nayoenda huwa napenda kusupport kazi zake, napenda kumtaja, sawa, kumzungumzia vizuri kwa sababu watu ambao wanafuatilia mziki kitambo na wanajua Dogo D kaanzia wapi, kapita kwenye mikono gani mpaka hapo alipofika, wanajua ukweli.
Yeah man.
Kwa mtu ambaye amemjua tu Dogo D juu juu, anaweza naye pia akazungumza yake. Mimi huwa siku zote simkatazi mtu kuzungumza yake, ili mwisho wa siku, unajua challenges zikiwa nyingi, tunapata kitu tunaweka kati, tunatengeneza msosi mezani.
Po mimi nakuelewa yani umepita pembeni mwanangu. Yaani wewe ulijisikiaje yani kwamba sasa po studio hii hapa?
Nilijisikia poa kwa sababu mziki,
Ulichokutamani kumjibu labda kwa kile alichokizungumza.
yule ni mdogo wangu kwanza ujue. Ndio maana nakwambia mimi kazi nimeanza kuisikia ikiwa studio, bado haijaachiwa. Kwa hiyo kama nilikubali kikiwa studio, kwa nini nikisikia kinapigwa redioni nishangae?
Ushangae, eh?
Siwezi kushangaa kwa sababu mziki huwa uko hivyo. Unajua mimi mwanzoni nilikuwaga naamini kwamba ukisikia msanii fulani anamdisi msanii fulani, hawezi kukaa hata meza moja. Sasa baada ya kuwa Abu na kuanza kukutana na wasanii mbalimbali unashangaa, Mbona fulani huwa anamdisi fulani, lakini leo tuko nao mezani tunakula, tunatumia kitu fulani, unashangaa. Kumbe hizo mambo zipo tu, alafu mwisho wa siku tunaendelea kufanya vitu vingine.
Moja ya research ambayo tumeifanya, Abu ni moja ya watu ambao wanapenda sana kubeti mzee. Ulishawahi kunywa kibuyu na muhindi? Yaani wewe ndo msanii nambari moja Mwanza ambaye una beti kuliko msanii yoyote yule.
Ah, sio kweli.
Ndo platform nyingine ya kupatia pesa ya Abu au?
Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kwa nini unaishabikia Arsenal mzee na sio timu nyingine Uingereza?
Eh? Mi shabiki mkubwa sana wa Arsenal kwa sababu nimeanza kupenda mpira wa Arsenal anapocheza tofauti tu na makombe. Unajua mimi huwa napenda kitu kizuri. Yaani sio tu kwamba eti umeshinda tu hujaonyesha mchezo mzuri ni kupende. Japokuwa watu wanasema mpira ni magoli, sawa. Unajua kila mtu duniani ana kile kitu ambacho yeye anapenda katika maisha yake. Mimi huwa napenda tu kitu kizuri.
Yame, yame.
Na ndio maana leo hii mimi hata ukifika magetoni kwangu utashangaa kwa nini Abu anasikiliza mziki huu. Mimi napenda mziki mzuri hata kama hausapotiwi, ili mradi mimi nilizike, mimi nayesikiliza au mimi nayeangalia nilizike fresh.
Bana Abuu Mkali, time sio rafiki sana, although bado tuna vitu vingi vya kufanya mzee, au vipi?
Yep.
Nahitaji kufahamu kutoka kwako mwanangu. Mimi ni msanii ambaye nakusikiza saa hii, ama ni mmoja wa washikaji ambao natamani kutoka kwenye game la muziki nikiwa na muziki ambao una quality ya kutosha. Nakupa nafasi ya kuchagua maproducer wawili ambao unadhani ni best kwa mtu ambaye anaweza kufanya kazi nao
Kwa Tanzania nzima, Mwanza,
Mwanza. Ambao unahisi kwako ni best, yani kwamba hawa ndio kwenye ile claim hii, hawa washikaji wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwa msanii.
wawili.
Wawili tu mzee.
Hapana bwana, kwa nini usimfanyie hivyo?
Unajua wako wengi kwa mfano, wako wengi.
Wako wengi, wako wengi, basi fanya watatu.
Wawili, nataka wawili.
Watatu mzee.
Fanya wawili tu brother.
Na mimi nimekuomba hivyo tufanye watatu tu kwa sababu
Unataka kutaja washikaji wote?
yani mimi kusema nitaje mimi watu wote wanaoandaa muziki Mwanza ni wanangu.
Wanao. Basi okay fine.
Nafanya kazi popote pale. Kwa hiyo lakini mimi naamini uwezo wa mtu kwa sababu nakubali kwamba anachokifanya atafika mbali.
Tumalize, tajia watatu mzee.
Kuna Skills Master, kuna Daydream himself na kuna Anwaili.
Okay, kwa nini umewapa hao mzee na sio J Monster labda, au kwa nini asiwe Adolf, asiwe Q the Don mzee?
Unakumbuka swali lako uliloniuliza?
Best na bora kabisa kwa upande wako.
Kwa upande wangu sasa, si ndio? Mimi nawaona wanafanya kitu kizuri, na ukijaribu kufanya research kwa sasa hivi utagundua kitu kwa mziki unavyoenda kwamba hawa Abu waliowataja wanafuatilia kazi zao vipi, zinaendaje, wako vizuri kweli?
Ya kabisa.
Yaani wote wako poa, lakini kuna muda fulani anakuwa yuko juu kumzidi mwingine.
Yeah.
Unajua hata kwenye mbio usione eti yule wa mwisho kwamba amefeli, hapana, kuna kitu tu kazidiwa.
Ya kabisa.
Lakini wote wanakimbia.
Wote wana mbio. Abuu Mkali, time sio rafiki mwanangu. Baki ni busy, tuzungumzie vitu vyako kama dakika 2 mzee, afu tufanye mipango mingine humu ndani. Abu, project ambazo zipo sasa hivi ambazo umeziachia rasmi kabisa baada ya ASELA ni project zipi na zipi mzee?
Yep. Kuna Chelsea Mangala, kuna Ana Sofia. Lakini kwa leo kuna kazi mpya tunataiachia, ni kama surprise, sio official sana kiivo. Ndio maana nimekwambia mimi kila napoitwa kwenda interview lazima niachie kazi kwa sababu nina vitu vingi.
Oh, yeah, man.
Kwa sababu mpaka najiuliza kwamba nitakuja niviweke wapi. Kwa hiyo sasa ni muda wangu kwamba nikiitwa kwenda sehemu fulani ambayo unajua ni ya umuhimu katika maisha yangu. Unajua radio kwa msanii ndio kitu bora sana. Mambo ya TV na nini, kitu ambacho kina brand kumweka msanii vizuri ni kitu bora sana. Unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba nikifika sehemu lazima niachie kazi, watu wasikilize kwamba kumbe Abu hajakaa kimya, yupo anafanya vitu fulani ili mradi atuletee kazi nzuri. Lakini soon kuna kazi official ambayo nitaachia.
Yeah, man. Hii ambayo umekuja nayo leo mzee. Hii ambayo umekuja nayo leo inaitwaje?
Inaitwa Sambe.
Inaitwa Sambe.
Yep.
Imefanyikia wapi Abu?
Hii amefanya Skills Master.
Sikiza inapatikana wapi?
Sasa hivi kuna studio mpya ambayo iko Nyasaka, bado haijafunguliwa, lakini zamani alikuwa yuko BM.
Oh, yeah, man.
Yep.
Hapa nakumbuka kama akiwa BM kweli. Hiyo studio mpya bado sipata chochote. So Abu, mimi leo nikuja kupiga naye story tu mzee, ushare na sisi kile ambacho anakijua kuhusiana na huu muziki na vitu vingine kama hivyo.
Yep.
Although ngoma hii hapo umetubariki nayo kama surprise, sikutegemea kabisa kuja na ngoma mpya ujue.
Ya, heshima kwako mzee.
Mimi mwenyewe umenishtua pia mzee. So chochote ambacho uko nacho dingi, kwa lolote pia lile ambalo ulikuja nalo, sio kasema leo lazima nizungumze, afu kwa bahati mbaya tujaligusa, ndo time yake mzee kumalizana nalo kabisa.
Yep. Cha mwisho ambacho mimi nasema kwamba kuanzia ma DJ na ma presenter wote Rock City, tukitaka kazi zetu ziendelee kusonga mbele, tusupport kwa moyo, au sio? Kuna watu wanafanya kazi nzuri sana, au sio? Yaani tujitoe tu, kwa sababu unajua siku zote tunaweza tukalalamika kwamba Kwa nini Mwanza wanabakia kuwa wale wale?
Yep. Mm.
Lakini je, kwa nini wewe ambaye una produce kipindi usijiulize kwamba hivi kila siku nikiingia kwenye kipindi kwa nini wanaendelea kuwa wale wale?
Mm.
Kwa nini sifanye research kutafuta wengine wapya ambao wanafanya kazi nzuri zaidi, au sio?
Mm.
Mimi naamini kabisa Rockseed na kanda ziwa nzima kuna vipaji vingi vya hatari sana, kinoma noma, au sio?
Mm. Mm. Yeah, man.
Na ni jiji ambalo lina vipaji sana.
Mm.
Unajua ukikaa na wasanii wakubwa ambao wameshatusua, sio tu wa Mwanza, huwa kila siku wanaiongelea Mwanza. Kwa nini waiongelee Mwanza? Kwa hiyo wanajua kuna kitu.
Mm.
Lakini je, tujiulize tumekwama wapi? Wasanii sisi pamoja na watu wanaoshughulika na mambo ya entertainment. Hivyo tu, mimi sipendi kuongea mambo mengi.
Bana, anaitwa ABUU MKALI by the way. Tulipata moment ya kushare naye vyovyote vile ambavyo alikuwa navyo leo studio, tukasema pia ziwe kama baraka ama nasemaga zile nini, sijui niseme, sijui niweke vipi, lakini big shout sana kwako kwa sababu umesikiliza kile ambacho amekizungumza na utakifanyia kazi pia itakuwa mzuka. Hii ni Jam Session, of course, single ambayo tumepewa kama surprise leo. Hii hapa isikilize kupitia speaker za radio.
Oh, kapapo moto. Aye, aye. Ah. Ule utamtam mweza kunishazidiwa, ule utamtam mweza kunishanogewa, katwa siwezi kusu. Yo, yo, VOT, Voice of Tanzania, Mabawa Classic, ABUU MKALI, Kababu Moto. Yeah.